Kwingineko, mpenzi mtazamaji, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amezihakikishia shule kuachiliwa kwa pesa za wanafunzi waliocheleweshewa wiki hii. Akiongoza uzinduzi wa kitabu kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya wasichana ya Kereri, Waziri Migos alifafanua kuwa utumiaji ama utumaji wa asilimia 25 ulikuwa sehemu ya mgao wa asilimia 50 kwa muhula wa kwanza. Kulingana na Migos, wizara hiyo ilikuwa imetenga shilingi bilioni 19 kama ruzuku mwaka huu, pesa hizo zikitolewa kwa asilimia 50, asilimia 30 na asilimia 20 kwa mihula yote mitatu mtawalia. Maoni yake yanajiri huku kukiwa na kilio kutoka kwa walimu wakuu wa shule kuhusu mgao waliopokea ambao walilalamika kuwa hautoshi.
Capitation for schools is released on a 50, 30, 20 percentage. First term 50%, second term 30%, and third term 20%. Of the 50% that was supposed to be released this term, for secondary schools, we've released 25% of that portion. So there's another 14 or 15 billion that is pending, and that figure is going to be released next week to the teachers. So they do not need to worry, because the government in the first term, first term is normally a bit tricky because of the many commitments that the government has, and because of that, we were able only to release it in bits. We first released 19 billion, then we released 14 billion, and another 14 billion is going to be released this coming week.